Mswahili.
Maombi yako hivyo tu kwa yeyote ambaye anayetangulia mbele ya haki. Sisi ambao tunaobakia katika sura ya dunia tunamwombea alale pema peponi, mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, yatafanya kazi yake. Aprili 2017 Tanzania iliingia katika mlango mwingine kabisa wa ndoto ambayo inaelekea kutimia, mradi wa standard gauge, reli ya mwendo kasi ikitajwa hivyo, na moja kati ya maeneo mengi ambayo imepita inatajwa kupita katika eneo hili ambalo mimi nipo leo, huku ambapo Waswahili wapo, Pugu maarufu kama Pugu Mnadani. Hapa ambapo nilipo ni moja kati ya makazi ya watu wa Waswahili ambao wako watu wachache tu kutoka mradi mahala ambapo ulipo. Ndivyo ambavyo tunavyoamini. Hata sukari ukiweka nyingi wanakuambia wataalamu ina madhara pamoja na utamu wake. Vivyo hivyo kwa chumvi, japo tumeambiwa ukiila basi utaishi maisha marefu. Sina hakika sana kama safura ingetajwa. Huku ndipo Uswahilini, nyumbani, asili yangu na kitovu changu kilipozikwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Nimekuja kusikia hadithi, sina hakika kama itapendeza katika masikio yangu ama itakereketa, lakini wakazi wa huku wanalo la kwao, nao ni Waswahili, nami nimekuja kuja kufanya lililokuwepo jema zaidi, kuja kuwasikiza nini ambacho wanakizungumza katika sifa na yale ambayo wao wanaona kidogo hayajakaa sawa kuhusiana na mradi huu. Mimi nitawasikiliza tu. Mara nyingi natumika kama daraja kuweza kupitisha kile ambacho kinachotakiwa kutoka kwa wanaotawaliwa kwenda kwa watawala. Mimi ni daraja. Ubora na kile ambacho nimekuwa nikikifanya kimeisisimua Tanzania kwa miaka mingi tu nikilitumikia taifa langu. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Mjumbe wa Uwawi, karibu. Ni kwa tafsiri ya safari yangu ya Pugu. Humu wapo wakazi wa Pugu ambao nakutana nao hapa. Habari sasa. Safi. Sasa mimi ndo ngekaa kwenye kochi hapa. Sasa mimi si ndio mwenyekiti wa kikao. Bwana naomba kitendea kazi changu bwana. Nakuja. Mwenyekiti. Jamani wazima lakini. Hamjambo wote. Bi mkubwa, hebu shikamata kwanza kipaza hiki. Mpe bi mkubwa, kamata bi mkubwa. Anza tu wewe. Wazima wote huko. Kwa nini kisiwa?
Sisi tulivyohamia hapa, wakazi wa hapa ambao ni wazao walikuwa wanaita hivyo hivyo. Sasa hatuwezi kujua ni kwa nini waliita hivyo.
Na hata nyinyi wenyewe mkiangalia angalia mjaona kitu chochote ambacho kinaashiria hapa kuitwa kisiwa hapa.
Kwa sasa hivi tunaweza tukasema tunakiona. Kwa sasa hivi tungeita kisiwa ndio ingeleta maana, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa yani hapa hapo pote tunapoona barabara zimepita ilikuwa ni nyumba za watu, lakini bado pakawa panaitwa ni kisiwa. Lakini kwa sasa hivi tuliobaki kweli sasa ndio tumebaki kisiwa kweli,
Mliobaki wapi sasa?
tuliobaki hapa Pugu Kisiwani. Kwa sababu tumebaki ni kipande kidogo kilichobaki, ni nyumba chache zimebaki, lakini ambazo zimesahauliwa.
Hichi ni kipande. Sasa kwanza tuanze historia. Maendeleo yote yana gharama zake. Huo ndio ukweli. Yaani hata ili mtoto aolewe ama aoe kuna michango ambayo inapita, kuna watu lazima watatoboka. Lakini kwanza tuyazungumzie maendeleo. Mnauonaje mradi? Unaenda vizuri?
Kwa upande wa mradi tuliupokea na tukaufurahia, lakini kwa sisi tuliopo hapa sio kwamba tumeuchukia mradi. Tumechukia jinsi gani ambavyo hatupewi maelekezo sahihi. Unajua raha ya kitu ukiuliza swali ujibiwe, ndio ujue kumbe kama ulivyouliza hapa ni Pugu wapi, tukajibu hapa ni Pugu Kisiwani.
Hapo unaelewa. Lakini sasa sisi wakazi wa huku, kulingana na mradi ulivyotumega, umekuja kwanza umetuharibia miundombinu ambayo tunaomba kwamba tuambiwe ni nini hichi kilichotokea.
Mm. Mm.
Imeharibiwa. Tulikuwa na bomba la nani, tulikuwa na tenki la maji hapo ambayo ilikuwa ni maji ya serikali, tulikuwa tunaingiziwa, tunauziana kwa bei ambayo tunaiona kwamba haiwezi kumuumiza mwananchi wa kawaida.
Mm.
Lakini mradi huu ulivyokuja umeharibu lile bomba, ile nani, miundombinu yote.
Mm.
Tukajiongeza, tukachimba visima vile vya asili vile eneo la hapo hivi, wakaja napo wakafukia kwamba wanapahitaji ni eneo lao, ndio kweli ni eneo lao, hatukatai.
Mm. Mm.
Lakini kwa kipindi ambacho hawana utayari nalo, tuliomba kwamba tutumie vile visima, lakini walikuja wakafukia.
Mm.
Tukajiongeza, tukavuka hapo, kuna eneo moja linaitwa Kibiriko, tukachimba pale pale, napo si maeneo yale si rafiki, ni maeneo ambayo ni njia ya ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo tunachangia maji yale, tunachangia na wanyama.
Ah, yani kama nakuelewa sasa, maana kama vile anaanza kuipata picha, kama nakuelewa kwamba pamoja na umuhimu wa mradi huu, ninyi mna vijimalalamiko fulani hivi amazing, mna kero.
Tuna kero. Tuna kero.
Kero yenu ya kwanza ndio hiyo ya maji.
Ya maji. Kero ya pili, hatuna njia ya kuvuka, yani hapo unapotuona kisiwa hichi, ili tupate mahitaji muhimu.
Njia ya kufanyaje sasa? Mm.
Mahitaji muhimu ni kuanzia hospitali, soko, shule, hata kanisa na msikiti.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Vipo ng'ambo ya kule, ng'ambo ya msikiti. Yani ng'ambo ya mradi, ng'ambo ya reli.
Na ng'ambo ya reli.
Sasa basi, ili uweze kuvuka ufike kule, upite chini ya karavati.
Ah, mama, tafadhali.
Ala, hivi kulikuwa na njia.
Mwanzo mlikuwa mnapitaje? Ambayo imepita reli sasa.
Imepita reli sasa.
Hii sasa kisiwani kaa inaleta maana.
Sasa ndio maana nimekwambia kwamba sasa hivi tukiitwa kisiwani tunakubali.
Kwani makubaliano yalikuwaje? Wewe bwana Mwarabu wa nani wa kisiwani hapa. Makubaliano huku yalikuwaje? Jina lako kwanza nani?
Mimi naitwa Migi Chatu.
Chatu.
Migi Chatu. Au Migi 24.
Mm.
Yes.
Mm. Mm.
Makubaliano kwamba yani sisi tuko ni wakazi wa hapa, tuko naishi hapa na maisha yetu yako hivyo.
Mm. Mm.
Tukaambiwa kuna mradi ambao unapita ambao ndio huo wa reli mpya kisasa.
Mm.
Baadaye tukafanyiwa tathmini hizi nyumba zote.
Tathmini hizi nyumba hizi zote. Ah.
Then baada hapo akarudi tena wakasema kwamba bajeti yao iko tofauti, watachukua baadhi ya nyumba na walobaki basi wataendelea na makazi yao. So hatukujali sana, kikubwa zaidi kwamba waturudishe miundombinu.
Mm.
Yaani hicho kilio chetu kwamba sisi tumekubali kwa sababu tulikuwa tuishi hapa, kwamba ile miundombinu ambayo walikata kama maji na vitu vingine ambavyo bi mkubwa ameongea hapo virudishwe.
Ah, kwa hiyo mwanzo mlifanyiwa tathmini wote kwamba nyumba hizi zote zitaondoka.
Yes. Yeah.
Mpo wakati kama wangapi ambao mlifanyiwa tathmini ambao mmebaki sasa?
Kwa haraka haraka kama 78 ambazo zilizobaki.
Nyumba kama 78 ambao kuna nyumba ambazo tayari zimelipwa na watu wamehama, na nyinyi mkaambiwa mtabaki bila shaka na wala mtaingiliana na mradi.
Of course. Wamehama.
Lakini shida yenu ambayo ipo sasa hivi, miundombinu yenu ya maji yaliharibiwa kutokana na sababu za mradi.
Yameharibiwa. Yes.
Visima ambavyo mlikuwa mnavitumia vimeharibiwa kwa sababu ya mradi.
Vimeharibiwa.
Huyu mama maji anapata wapi huyo?
Huyo mama maji anapata hapo, tutakupelekeni hapo. Ni kwa Mbinde kidogo. Ni kwa Mbinde.
Sawa, lakini maji mnapata ila kwa mbinde.
Maji napata kwa Mbinde.
Kwa hiyo maji, tenki lenu limevunjwa, halijawekwa lingine.
Pia barabara ambapo ilikuwa gari inafika mpaka hapa, sasa hivi haifiki.
Barabara. Sasa hivi gari hapa ifike.
Nadhani mwenyewe umeshukia huko.
Mimi nimeshikia huko, nimeukanyaga kidogo hapa.
Oh yeah.
Alhamdulillah.
Umeukanyaga vizuri tu. Kingine kwamba bidhaa zetu au soko liko upande wa pili kule.
Barabara hamna.
Kwa hiyo inakuwa ni shida, wanafunzi wanasoma kule. Inakuwa ni shida zaidi kwenda kule. Ni hivyo.
Bi mkubwa pale. Kamata hicho kidude ya kiongozi. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Felista Matei Chalo.
Mm. Mm.
Kero yetu sisi huku hatuna njia ya kupita.
Mhm. Mm.
Kwanza kero zaidi kwa wanafunzi.
Mm.
Wanafunzi wanapita chini ya karavati wanaenda shule.
Mm.
Sasa hivi mvua haijaanza kunyesha. Patia picha lile daraja ukienda kuliona we mwenyewe mvua ikiwa imenyesha. Sasa hivi kwanza anapoenda mwanafunzi kule, tabidi mimi nimsindikize mama mtu niangalie, je, utakutana na pikipiki huko mbele? Maana daraja unapoenda kule huoni, wa kule humuoni. Je, unapitaje? Kuna ng'ombe, kuna mbuzi au kuna pikipiki? Kwanza mimi mama mtu niingie nikahakikishe usalama wa kule, mwanangu anapitaje. Nikishapita hapo, naye mwanangu ananifuatia nyuma. Wakati wa kurudi nikishachelewa, itabidi mtoto azunguke kule, kuna barabara, kafate barabara ya kule. Kama unaenda Mwambisi azunguke kutokea Mnadani, afate ileli ya kwenda mkoa sasa Kigoma, ndo afike nyumbani. Magari yenyewe hayo malori, yani akikupishana na wewe uombe Mungu, ni anakuja supi lile vumbi, wewe mwenyewe wa mbele humuoni, wa nyuma humuoni, wewe unabaki kati. Ndo kero yetu zaidi. Maji tunashare na ng'ombe. Ukichelewa kuamka mwanamama ukasema ngoja nilale na baba leo mpaka saa 1, unakuta vumbi, udongo ndo utakao kunywa.
Kwa hiyo hata morning glory siku hizi huko haipatikani.
Haipatikani. Yani ndo tunavoishi.
Inabidi baba umwache uwai maji.
Saa 9 muache uwai maji.
Hii tena mnaweza mkamia mkoa mwingine. Mama wewe unaona nini katika mradi? Mama nani?
Mimi naitwa Zura Juma au Mama Nuru, mkazi wa Pugu Stesheni, mtaa wa Kisiwani. Kero ni hizo kama wenzangu waliotangulia kupita, ila kuna baadhi ya vitu wamevirukaruka, kwa hiyo mimi naomba niviongezee
Weka vitu.
kwamba sisi mara ya kwanza kabisa mradi wakati unaanza, kuna nyumba za chini hapa ambazo ndio zilianza kufanyiwa tathmini, wale watu wakaondoka, mradi ukaanza. Mara ya pili wakaja tena wakatathmini, watu wakaondoka. Mara ya tatu ndo tukaja tukafanyiwa tathmini nyumba zote, ambayo ilikuwa ni mwaka 2019 mwezi wa 5 ndio ilifanyika hiyo kazi. Baada ya hapo tukaambiwa, tukaitwa hapo kwenye ofisi ya serikali za mtaa kwamba nyumba zitakazoondoka ni nyumba 28, nyingine zilizobakia hazitachukuliwa. Kwa hiyo sisi je, tunaendelea na maendeleo yetu ya ujenzi na mambo mengineyo? Nyie mnaweza tu mkaendelea, lakini nyumba zinazochukuliwa ni hizo. Kweli nyumba zile zimechukuliwa. Ilivyofika mwezi wa 8 au wa 7 alipita waziri mkuu Mheshimiwa Majaliwa, alikuja kukagua mradi hapo station. Wananchi tukajitokeza, kwa sababu kabla ya hapo tulipeleka barua TRC kwa mkurugenzi Kadogosa. Majibu aliotugaia barua mimi ninayo hapa, ambayo ndio yeye aliturudishia huko.
Iko wapi? Unayo hapo? Nipe.
Alitujulisha kama hiyo barua jinsi inavyojieleza kwamba eneo ambalo lilikuwa linahitajika ndio hilo ambalo limechukuliwa, kwamba hili la huku halihitajiki.
Mswahili.
Sasa mimi bwana, mimi Mswahili mwenzenu, na huku kwenyewe ni Uswahilini, na hata kikao hiki tunakifanya hapa kwenye banda hili, na mmenipa sofa, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Lakini bado nina kiu na shauku sana ya kuona hiyo njia mnayopita.
Ndio.
Mnasema mnapita kwenye karavati sijui, nataka mkanionyeshe hapo na kwenye maji, ili nijue hawa mabwana mnaowalalamikia hawa wa standard gauge, baada ya kuvunja tenki lenu, ni kweli wamewadhulumu hampati maji, na ni kweli wamewadhulumu miundombinu ya barabara?
Kwa hiyo karavati.
Naomba mkanionyeshe maji hayo mnaochangia na ng'ombe ambao inabidi mwache waume zenu kitandani. We mama, twende. Bibi, ndio umefika sasa hivi? Mpe bibi kipaza kwanza. Mpe bibi kipaza.
Maji shida.
Kwani zamani ilikuwaje?
Oh.
Zamani haikuwa shida?
Ndio hivyo sasa, lazima mtu ulalamike, maji tuna shida kweli hapa.
Zamani alikuwepo?
Wa hapo. Ilikuwa hapo Mchina.
Alikuwa Mchina. Sasa hivi hata Mchina hayupo. Kwa hiyo maji hamna kabisa.
Mna.
Hamna Mchina wala Mwingereza. Kwa hiyo bibi, maji wewe unachota wapi?
Eh?
Maji unapata wapi?
Hivyo hivyo unakwenda unahangaika kupata kidogo kimoja basi tufanyeje?
Sehemu gani?
Hapo hapo Chandolo.
Twende Chandolo bibi.
Ah, twendeni.
Twende. Twende Chandolo. Chandolo unapita wapi?
Mswahili.
Hapa ndio mnapochota maji. Hapa.
Hapa ndipo tunapochota maji. Hii yote ni foleni kuanzia ile asubuhi, kama yule dada alivyotangulia kusema kwamba ile nani hii ya asubuhi haipo.
Morning glory.
Tunawahi kuwahi maji. Na hivyo hapo tumefukua hapo kuongeza hivyo, tumejiongeza hivyo ili kuzuia ng'ombe wasiweze kuingia kwa urahisi, ndio maana tumechimba pale parefu.
Ah, ng'ombe wanapita gani?
Hapa hii ndio njia ya ng'ombe.
Hii.
Anaenda huko
Wanaenda huku. Ah. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba nyinyi mmezidi kuchimba ili ng'ombe wasipaweze.
Ng'ombe wasiingie kwa urahisi
na pale kuna mtu kajitolea hapo, amechimba, ametengeneza, tunanunua ndoo shilingi 100 pale kwenye
Wapi?
pale.
kisima kile,
Ah.
Hicho ni kisima cha mtu binafsi
ndoo shilingi 100.
Ah.
ambaye yeye amejiongeza, amechimba na kujengea mradi wake.
Yaani mradi wake huo.
Kwa sababu amejengea, huwezi ukamforce kwamba asiuze, ni nguvu zake ametumia na pesa yake kwa kujengea kama vile.
Tunanunua ndoo shilingi 100 na ni ya chumvi tu ya kawaida. Maji ya kunywa tunanunua kule kwenye tanki ndoo shilingi 500.
Ah. Kuna mahali mnanunua 500.
500 huko tutakapoenda kwenye karavati huko.
Hayo ni ya chumvi.
Haya ni ya chumvi, ni kwa ajili ya matumizi ya kufua, kuoga.
Haya ni ya chumvi. Eh. Hebu nikusikize. Naomba njoo huku mama. Umesema haya nani?
Yana chumvi nyingi tu. Kwa mtu ambaye hujazoea maji ya chumvi haya huwezi kuyaweka mdomoni hata kidogo. Kama maji ya wali unayopika unaweka chumvi afu ndio uweke mchele, ndio maji tunaokunywa sisi hapa.
Haya.
Yaani kwa wastani ni yastahili kwa binadamu kunywa.
Lakini yote haya ni kwa sababu tu mradi wenu wa Mchina ule.
Tumeondolewa.
Ah. Ah.
Hayafai hata yani hata.
Kwa hiyo sasa mnajuaje kama hii ni foleni?
Si unaweka nani, kama hivi unajua kasa nimemkuta fulani na wewe ndo na nani unafuata nyuma yake unachota. Na kuna wanapiganaga hapa asubuhi. Mnapigana hilo zinalika asubuhi.
Bibi, wewe unaingia humu?
Naingia.
Ah, bibi bwana. Unaingia kuchota maji?
Naingia kuchota maji.
No.
Bibi kama huyu unavyomuona, aamke ile saa 9 aje tupambane naye hapa, tumsukume apate maji kwenye kindoo hicho kwa kumhurumia tu. Alafu sasa hivi kindoo hicho bibi kama huyu akikipata anakitumia kwa muda wa siku ngapi?
Mambo haya bwana, mimi niliyapata miaka mingi sana wakati nasoma primary huko kijiji kimoja kinaitwa Kwembe, ambapo sasa hivi kumeshakuwa mjini.
Kipindi ukiwa
Kwembe miaka hiyo walikuwa wanajifunza wanajeshi kulenga shabaha. Kwa hiyo ili upate maji kutokana na upoli huo ilikuwa unaamka alfajiri sana. Na nakumbuka niliwahi kudumbukia kisimani. Nilikuwa navua ndubwi. Haya ndio maisha ya wakazi wa huku. Wako Dar es Salaam hawa, naomba nikumbushe.
Tupo Dar es Salaam na kura tulipiga kuanzia kwa rais, kwa mpaka kwa diwani mpaka kwa mbunge, tuliweza kupiga kura, na sasa hivi tupo tayari tena kupiga kura.
Mswahili.
Kuna maisha ya maigizo sana nakutana nayo leo huku Pugu, na huenda unaweza ukahisi ni filamu, lakini ndio maisha ambayo yanaendelea huku. Tunashukuru kama ambavyo Shukuru alivyoshukuru kutoweshwa katika sura ya dunia, lakini haya ndio maji ambayo wanakunywa wakazi wa huku baada ya mradi huu hapa unaotajwa wa maendeleo kwa taifa hili kuweza kuingilia miundombinu yao kadhaa. Unaitwa mradi wa SGR ambao ni manufaa ya taifa. Palipo na maendeleo kuna changamoto zake. Changamoto inatajwa ni kuondoka kwa miundombinu ya maji na barabara, lakini unatajwa kisima hiki kikiwa moja kati ya kimbilio lao baada ya miundombinu hiyo kuondoka. Na kwenye ukuta huu unatajwa kuna poli humo ndani, wametaja moja kati ya jina kidogo linafanana na mbolea, Minjingu, na poli hilo wanataja si salama pia kwa wamama wanaokuja kwenye kisima hiki. Kwa hiyo kuna hadithi juu ya hadithi na hadithi juu ya hadithi isiyopendeza. Tuufunike ukurasa huu wenye hinda. Twendeni kwenye barabara. Wapi? Kwenye ng'ombe. Okay. Sawa.
Mswahili.
Bana, humu ndio wenyewe sasa wanapopita wananchi. Mungu huyu, siku tukikutana na mvua mnazika. La. Kwa hiyo nyinyi wote mnapita hapo.
Sisi wote tunapita hapo. Njia ndio hiyo. Uwe na mzazi kwamba mtu anataka kujifungua, unapita humo humo. Uwe mna mgonjwa,
Lakini nimeambiwa kuna njia nyingine ya kuzunguka huku, sijui wapi.
hiyo ni iko mbali sana. Yaani hii ndio njia yetu ya karibu. Hii ukitaka kuipita hata kwa bodaboda ni shilingi 5,000. Kwenda ng'ambo ya kule.
Inazunguka kidogo.
Inazunguka kidogo. Sasa sisi wakazi wa huku tunavyoona hiyo njia, hilo culvert. Uwe na mjamzito, uwe na mgonjwa mahututi, ndimo tunamopita naye, tumebeba mgongoni mpaka ng'ambo ya kule. Mfano mzuri sio kama tunaogopa wala kujipalia mkaa. Huyu dada aliumwa, mme wake alimchukua humo humo, ni huyu hapa.
Yupi?
Yaani mfano mzuri ni mimi hapa nakaa nyumba yangu hiyo hapo.
Hii aloka mtoto hapo?
Hiyo hapo yenye ungo wa Azamu. Yaani nimeumwa usiku, nimeshindwa kutoka na nimebebwa mgongoni, nimepitishwa chini ya karavati kwenda kupata huduma.
Hiyo nyongo. Kwa hiyo upande huu hamna hospitali.
Hamna.
Huku tulokuwepo
Hamna.
Ile moja tu, yaani akifunga hiyo siku hamna.
kuna duka moja tu.
Liko pale, tutamuonyesheni kule kuko kwa kijani kule.
Tena.
Ikifungwa hilo uli.
Nikifungwa anasema ukistaajabu ya Musa unayoona Firauni. Sasa leo Firauni kana nakutana naye. Sina hakika sana.
Mswahili.
Bana, sasa hivi sipiti tena. Napita huku. Napita huku, naenda kuvunja sheria. Naenda kuvuka reli.
Na
Potelea mbali. Liwalo na liwe.
Ukikutana na Wamasai wanakutandika.
Kwa
Unaharibu kokoto zao, unateremsha. Itakuwaje njia wenzio wanapita chini, wewe upite juu? Unaharibu majani, unakanyaga majani. Uyaoni majani yalipopandwa, utapitaje huko juu? Njia ndio hii.
Wamasai hapa.
Masai wanakutandika.
Masai ukikutana nao huko ni kwambia kwamba unavunja sheria, unawaharibia kokoto zao. Kwa hiyo huruhusiwi kupita hapo juu ya reli, upite chini hivyo hivyo. Hivi angalia bibi kama huyu anapita humu, ana mzigo wake, anatoka soko. Soko letu lipo ng'ambo ya huku. Bibi kama huyu anapita humu, ana mzigo wake mpaka ng'ambo ya kule.
Kwa hiyo ina maana tukienda kupita kule juu tunapigwa.
Mmevunja sheria.
Bora nipigwe sasa. Sasa hivi bora nipigwe.
Sasa wewe unakiri.
Chuma wewe utapita huku na akina mama.
Sasa wewe umekiri hivyo. Je, watoto na wakina mama wajawazito wanapita humo humo?
Mimi napita huku na Salumu.
Mtu ana mimba lake hilo, lakini anapita humo humo. Mtu anaumwa uchungu.
Yaani hizi tabu tumeshare mara moja inatosha.
Nitakuja kupita hapa na mkuu wa mkoa. Mimi ngoja nikapita kwanza kwa huko. Umeona? Chuma naenda nao bwana. Sisi tunakuja. Twende wewe baba Naia. Tukavunje sheria. Tumeambiwa ukipita huko unavunja sheria. Tukavunja sheria. Nyinyi piteni huko. Piteni wewe bwana, piteni kule kule kwenu.
Wewe unavunja sheria.
Piteni kwenu. Mimi naenda kuvunja sheria. Nakuja tutakutana mbele safari. Salumu nimeambiwa huko Masai wanadudunda. Sasa Masai wakiwa hawana fimbo na sime tutawapiga mpaka wenyewe waseme po. Ila wakiwa na sime na fimbo wanatusumbua. Kwa hiyo tukubaliane. Tukiwaambia wasitupige watuelewe. Lakini ukionekana washatutandika, tule na timing na sime na fimbo tu. Alafu tutafanya kuvunja sheria. Mimi ni nani sasa mpaka niweze kubatilisha maisha huku? Hao ndio wananchi wenye eneo lao na wakazi wa kitongoji hichi kinachoitwa Kisiwani. Wameonyesha malalamiko yao kadha wa kadha, wakiwataja watawala kwamba ninyi mnaweza mkawanusuru. Ukipita juu huku nimevunja sheria, na kama treni ya mwendo kasi itakuwepo, maeneo yenye makazi ya watu namna hii yatahitajika yawe na uzio mkubwa sana. Na uzoefu wa kutembelea nchi kama Ujerumani, Netherlands maarufu kama Uholanzi, Ufaransa na maeneo mengine. Lakini wakati niko Netherlands nimeona namna gani ambavyo hatari kubwa ya treni hizi kwa mwendo wake na namna ambavyo ikikukuta nini kinachotokea. Mimi naitwa Babu Zembwela, mtumwa wa Waswahili. Huku ndipo mahala ambapo kitovu changu kimezikwa. Na beba mgongoni haya ambayo Waswahili wenzangu wanayalalamikia huku, na anatumika kama daraja tu kuja kukuletea mkuu wa mkoa Amos Makalla. Lakini nikukumbushe vizuri kabisa mbunge wa eneo hili Jerry Silaa, niwakumbushe vizuri mnaomiliki reli hii ya SGR. Sina uzoefu wa kuitaja hatari ninayoiona, hasa katika uwezo wa reli hii, kasi yake ya treni na makazi ya watu kuwa karibu hivi. Kwa uzoefu wangu siwezi kuongea lolote katika hilo, ila kama mna uzoefu wa kasi hii ya treni na kujua mataifa mengine wanaishi vipi na reli kwa kasi ya treni hapa, nafikiri lipo ambalo mtakalolifanya kwenye makazi ya watu. Ila hili la kukosekana kwa njia ya kupita chini ya karavati ama kuzunguka umbali mrefu ni jambo lingine pia ambalo mnapaswa kuliangalia. Niseme tu, chanda chema huvikwa pete, na siku zote ni bora itatuke, ni bora ichanike kuliko kutatuka, maana haitoshoneka. Niwakumbushe tu ilivyo vyema, siku zote shetani anao uwezo wa kila kitu, lakini sio kuibeba ngoma. Ana uwezo wa kushawishi kwenda nyumba ya wageni, lakini hawezi kufanya uzinzi. Ana uwezo wa kushawishi uchukue kisu, lakini shetani haui, ila wewe ndio utakayetekeleza. Narudia, shetani anao uwezo wa kufanya kila kitu, lakini sio kuibeba ngoma. Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao Uswahilini. Huku ndipo mahala asili yangu mimi ilipo. Panga moja linakaa kwenye ala moja tu, ala moja ikai panga mbili. Mimi ndio panga la huku Uswahilini. Tukutane tena hapa hapa katika kuyapata majibu ya wakazi ya huku kisiwani, na ili tuweze kujua ukweli. Mimi naamini kiatu ndicho kinavaliwa na soksi, lakini si soksi kuvaa kiatu.
Mswahili.